Kulala. Serikali inatuambia tuliambiwa tufanye 1 2 3. Nikamtukuza Mungu. Hakika ninaweza kusema kwamba naomba tuombe kabla hatujaendelea. Ninakutoa tu katika huzuni. Yawezekana mtu hasa mzee mchungaji amesema kwamba tutastahili hata kukaa mwezi mzima. Mwingine anaweza kusema hata wiki haijaisha, amerudi. Yaani ni ukweli, haijaisha, lakini yupo Mungu ninayemtegemea, huyu aliyesema hujamaliza kazi yangu Masoko, na kutuma nenda kakifanye kile kilichobakia, ndiye aliyesababisha nitoke Ilembula kuja Masoko. Ndugu yangu, nataka kukwambia kama ukifanya moyo mgumu, yawezekana unaweza ukawa na maswali mengi, lakini huyu Mungu aliyenituma kwa ajili yako, yawezekana ulikuwa bado hata umekata tamaa, hata unaweza kabisa kwamba mbona siwezi, lakini Mungu aliyetutuma msikilize kwa makini, anao ujumbe mkubwa kwa ajili yako. Yawezekana umelia kwa muda mrefu, yawezekana hata unasema hawanioni mwe keta ngubina bwira batikwisa na kungeta keta une ngubina ngufwililigwa bakisa na nkungeta. Nataka kukwambia neema ya Mungu imekuja kwako, ukombozi umekuja kwako. Ukifanya moyo mgumu utabadilishwa, utakuwa jiwe, lakini Mungu anao ujumbe kwa ajili yako. Usikilize kwa makini ili uweze kusikia kila ambacho Mungu ametutuma. Kwa nini nisikae kwenye matanga ya baba yangu, baba niliyempenda, baba yangu ambaye nilikuwa najivunia, baba yangu niliyekuwa namuona kana kwamba hata nikifika katika kipindi kigumu namwambia baba kuna 1 2 3, anafanya 1 2 3, mwanangu kafanye hivi. Nilimpenda baba yangu, sio kwamba eti nimekuja eneo hili baba sikumpenda, lakini neno la Mungu linatia moyo jioni ya leo. Kabla hatujaendelea na masomo ya kaya na familia, nataka nikutie moyo. Hebu tusome Samueli wa 12. Naomba msomaji karibu. Samueli anasemaje?
Samueli wa pili 12 na ule mstari wa 19 anasema, lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali, kisha akaenda nyumbani kwake. Na alipotoka akamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikala, kwa maana nalisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudishia tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi.
Amina, tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, mfalme mwema, Baba, ninaliinua na kulitukuza jina lako tena. Ninasema asante kwa sababu wewe ndiye Mungu na ndiye Baba yetu na ndiye uliyetutuma katika eneo hili la Masoko. Asante Jehova, tunajinyenyekesha kwako, tufundishe tujue kuhesabu siku zetu. Asante kwa kuwa Mungu unasema nasi. Sema nasi jioni ya leo, tufunguliwe kwako. Tufungulie Baba, hata wengine tuliweza kujifungia wenyewe milango yetu, lakini kupitia neno lako la uzima Baba ukatufungulie. Tunakuhitaji, sogea karibu nasi, sogea kwa baba huyu, sogea kwa mama huyu, sogea kwa kijana huyu, sogea kwa mtoto. Sema naye jioni ya leo. Baba, fumbua macho yetu tukakuone katika ishara zako, maana wewe ndiye Mungu wetu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina. Tunakiona kisa cha huyu Daudi. Daudi wakati mtoto wake anaumwa, alilia, aliomboleza, alihitaji maombi kama mimi nilivyohitaji maombi kwenu. Nakumbuka Niliwaambia kwamba baba yangu anaumwa sana, lakini nilimwambia baba, naenda kufanya kazi ya Mungu, baada ya kurudi nitakaa na wewe, tutakuwa pamoja. Akili ya kibinadamu ikasema baba yako hatalala. Akili yangu iliniambia naenda kumtumikia Mungu, nitarudi, nitakaa pamoja na baba yangu. Hata wakati anamwaga machozi ninapoondoka sikumuelewa. Hata wakati anaomba ile supu ananiambia niandalie nyama teketeke, sikuelewa. Daudi wakati mtoto wake anaumwa aliomboleza, alilia, alivaa magunia, alimlilia Mungu kwa uchungu sana, kuangalia jinsi mtoto anavyoteseka, na alimwangalia kwamba mtoto anateseka kwa sababu yake yeye. Dhambi yake imesababisha kana kwamba mtoto ateseke. Kile ndicho kilichomsababisha Daudi aomboleze, kufunga na kuomba kwa Mungu. Lakini Mungu alisema sasa inatosha. Akaona haistahili tena kuendeleza historia ya yule mtoto, maana kisa chake kingemuumiza siku zote. Daudi akiendelea kuomba, mtoto ameshalala umauti, wanamfuata kumwambia mtoto amekufa. Yeye baadaye ya kuomboleza akanyanyuka kwenda kuoga na kuvaa nguo iliyo safi. Kisa hiki unaweza ukaona kama Daudi alikuwa mwenda wazimu, kama Daudi alikuwa haelewi, kama Daudi alikuwa amechanganyikiwa. Ndivyo ilivyo hata sisi leo. Ukimwambia Mungu, ukimwambia mwanadamu aliyefiwa, ukimwambia habari za Mungu, anaweza akasema huyu hajawahi fiwa, huyu hajawahi kumkuta. Na ni kweli kifo hakizoeleki, mtu asikudanganye. Hata kama ulifiwa juzi, ukafiwa leo, ukafiwa kesho, huwezi ukazoea kifo. Kifo hakizoeleki. Mtu anapokuja kukufariji, hebu sikiliza ujumbe anaokuambia. Yawezekana kuna wengine watakubezi kwa kukufariji kwa sababu mtoto ulikuwa unamtegemea, mtoto alikuwa ndio kimbilio lako, mtoto alikuwa kila kitu. Unatamani kufanya kitu chochote, ukimpigia tu simu mtoto wako, pesa zinatiririka kwenye simu yako, afu ghafla unapigiwa simu, mwanao amekufa. Ni kweli utakuwa na maombolezo. Na wakati mwingine wengine ndipo mwanzo wa magonjwa kuingia katika miili yao, hata wanakata tamaa, hata wanamuona Mungu hafai tena. Nataka kukwambia rafiki yangu, Daudi alivyoona mtoto wake amelala, Daudi akanyanyuka, akasema ni wakati wa kumtumikia Mungu. Daudi akanyanyuka, akabadilisha hata mavazi. Daudi alivaa mavazi ya magunia, aliamua kubadilisha mavazi yake, akasema sasa wakati wa maombolezo umekwisha, wakati wa kuhuzunika umekwisha. Kipindi ambacho baba yangu hajakata shauri, nilikuwa ninaomboleza kila sehemu ninapoenda. Watumishi wa Mungu niliwaambia muombee baba yangu, hakuna kitu kinaniuma kama baba yangu afe bila kumjua huyo Yesu. Baba yangu amesimama kwenye Uislamu, hata ukimuuliza Uislamu wenyewe ni nini hajui, ila anasema ni watu wazuri, walivyokuja eneo hili walinipa mavazi, ndio maana nikawapa eneo kubwa, wamewapa zaidi ya heka 3, wamejenga msikiti mkubwa, ni kwa sababu ya matendo mema. Sikatai, Waislamu ni watu wazuri, Waislamu ni marafiki zetu, tunahubiri pamoja na Waislamu, tunakaa meza moja pamoja na Waislamu. Hakuna kitu kizuri kama kusema ukweli juu ya mtu akitenda mema. Je, tunajifunza nini? Umewahi kukaa na mtu katika kumshuhudia katika maisha yako, akaingia kwenye imani yako ukamsaidia? Umewahi kufanya hivyo? Hata akiugua umewahi kumtembelea? Au unasubiri hajaonekana kanisani ndipo naanza kuona kwamba nilijua huyu hatamtendelea na maisha haya, hataendelea na wokovu, ametanga mbali. Nilijua keta alingala bwarwa keta une na ababuriro kuti uja kabagira kupinduka uja kabagira sio bena tugese mwikanisa undungu gumogwene atugese mwikanisa umwesi gumogwene asabile bikula lusegwe aliko kugu jula keta apindwike keta alibatizwa. Mbona alibatizwa yuko wapi? Hata mjui hata namba zake za simu. Yesu amenituma kwamba kuna watu watakuja watabatizwa katika eneo hili, watampokea Yesu, lakini hayupo mtu wa kuwasaidia, hayupo mtu atakayesimama pamoja nao. Hata wakipotea mtaendelea kukaa na kanisani, kanisa halikui. Ni kwa sababu ya minong'ono michafu Ndani ya kanisa, kuwasema watumishi wa Mungu vibaya ndani ya kanisa, kuona huyo hafai, mbona bado anavuta sigara, mbona bado anakunywa pombe, badala ya kumfundisha neno la Mungu, badala ya kuomba pamoja naye, ukamwambia mpendwa, usikate tamaa, anza kuambia shida yake, ni kwa nini bado anaendelea kuvuta sigara na wakati amebatizwa. Hatuna muda huo, lakini Yesu anatuhitaji sasa. Sisi ambao tunajiona kana kwamba sisi tunaenda mbinguni, anatuhitaji tuwabebe hawa watu, tusimame nao hata wanapoona wanashindwa. Mwingine anasema mwena alinganiro nkikurujura ngabagiro kundeka mwera mwisho, nenda kamuombee, omba pamoja naye, Yesu aonekane kwake, Yesu amfungue katika maisha yake, apate ujasiri wa kumtumikia Mungu. Hata yule aliyekuwa anazini naye akamwambia habari njema za ukombozi, kwamba sasa kuanzia leo rafiki yangu nimempata Yesu wa kweli, njoo huku niliko, huko tulikokuwa tulipotea. Wakati mwingine hata hiyo haipo, hata mwingine abangi vikubobera binabo bikuti twameni tolo, lakini Mungu amekusudia kitu kilicho chema katika maisha yetu. Tusimame kuisema kweli ya Mungu. Daudi alivyoomboleza, Daudi akasimama akasema, sasa nitaendelea mbele na Mungu, maana Mungu amesababisha mwanangu alale, mwanangu amelala. Je, utalala katika imani? Utalala ukimtukuza Mungu, au utabaki na masengenyo, utabaki na huzuni, utabaki na kusema vibaya wengine? Hata ndoa zetu zinatushinda ni kwa sababu ya midomo yetu michafu. Mungu anatuhitaji leo Busisia.